Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Ahmed Ally amemaliza utata juu ya msanii wa muziki wa Singeli Dulla Makabila kuhusu kutumbuiza katika tamasha la Simba Day Jumamosi ya Agasti 3 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ahmed Ally amefunguka kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba na kuambia kwamba mashabiki wa Simba watulie, kwani klabu hiyo haikumtangaza Dulla Makabila atumbuize siku hiyo, na hata akiwemo kwenye orodha na wasanii hawatapewa nafasi hiyo kwa sababu tamasha hilo ni kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki wao, na kama wamtaki hawatamweka. Amesema hadi sasa msanii aliyetangazwa kutumbuiza ni Alikiba, Chino Kidi sambamba na Joh Makini, na wengine watakaoongezeka watatangazwa. Ahmed Ally amesema hivi, hili ni tamasha la kuwapa burudani mashabiki wa Simba, ni tamasha lao hili. Sasa kama mashabiki hawamtaki msanii, kwa nini tumweke? Hatupo kuwauzi mashabiki wetu, na klabu haijamtangaza Dulla Makabila kama atatumbuiza siku hiyo. Wewe umeiona hii taarifa kwenye akaunti ya Simba. Hadi sasa Simba tumemtangaza msanii watatu ambaye watakwenda kutumbuiza, ambao ni Dulla Makabila, ambaye ni Alikiba, Joh Makini na Chino Kidi. Hiyo ya Dulla Makabila tunaiona tu mitandaoni. Hata kama awekwe au asiwekwe kwenye orodha hawezi kutumbuiza. Tunawaheshimu na kuwathamini mashabiki zetu, hivyo watulie. Maneno haya amesema Ahmed Ally. Ahmed Ally ameyasema hayo baada ya leo kwenye mitandao ya kijamii kusambaa cover la wasanii watakaotumbuiza katika tamasha hilo, akiwemo Dulla Makabila, na baadhi ya mashabiki kuibuka na kumkataa kutokana na kauli alizotoa dhidi ya klabu hiyo. Ambapo kwa upande mwingine Dulla Makabila alifunguka kauli ambazo zimewachafua mashabiki wa klabu ya soka Simba, ambapo ikumbukwe Dulla Makabila aliwahi kuwa Simba kisha akaenda Yanga. Akiwa Yanga alisema hivi, hata ikitokea Simba inacheza na wagonjwa wa Muhimbili ni bora ushabiki wa wagonjwa kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo imewafanya mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuliona cover la Dulla Makabila na kuanza kusema kwamba hawamtaki katika tamasha lao kwa sababu amewahi kuidhihaki klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Dulla Makabila baada ya kuona maoni ya mashabiki wa Simba ya kukataliwa, amefungua kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameona jinsi mashabiki wa Simba wanavyomkataa kuwa mmoja wa wasanii watakaotumbuiza kwenye tamasha hilo na kusema yupo njiani anaenda studio kuandaa ngoma ambayo itawafanya wamtake na kumkubali. Nikumbuke kupitia ukurasa wake wa Instagram tayari ametoa kionjo cha nyimbo ambacho ameweza kuitengeneza kwa sababu ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Imekuwa kawaida kwa Dulla Makabila kuhamia timu hizo za Kariakoo. Mara ya mwisho alirudi Yanga akitokea Simba, na kabla hapo alihama Simba akitokea Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wanafuata bendera. Kwa hiyo kwa upande mwingine bendera hufuata upepo, kwa hiyo anaangalia upepo uko wapi, kisha yeye anakwenda huko huko upepo unapotokea. Kwa hiyo ndio hivyo, Ahmed Ally amesema kama mashabiki hawamtaki Dulla Makabila basi Simba hawatomweza kumweka, kwa sababu siku ya Simba Day ni siku ya furaha, sio unamweka msanii kisha watu wanaanza kumzomea. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Dulla Makabila kuhusishwa kuperform katika siku ya Simba Day. Tuambie neno la comment kwa hiki ambacho Simba wameweza kukisema, nini maoni, mtazamo, comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako, ambapo ikumbukwe wasanii ambao Simba wameweza kuwatangaza kuperform mpaka sasa ni Alikiba, mfalme huyu, bila kusahau mwamba kutokea kaskazini, Joh Makini sambamba na Chido Kidi Chino Wanamani. Kwa hiyo hao ndio wasanii ambao mpaka sasa Simba wameweza kuwatangaza kwamba watakwenda kuperform katika kile kilele cha siku ya Simba Day siku ya Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 8.